Mambo.
Niko poa sana.
Umekuja tena?
Nimekuja.
Si umeningoja sana.
Nimekungoja, nimedhani kwani hukuji.
Nilikuwa natibu wagonjwa wengine hapo nje. Unajua sasa tumefunga mahospitali, sasa tunafanya kazi kutoka nyumbani na nyumba ni kidogo, huwezi ruhusu watu wote waingie.
Mm.
Sasa lazima uhudumie mmoja mmoja.
Eh. Eh.
Sasa kuna mwenye alikuwa critical hapo nje, nilikuwa natibu yeye.
Eh.
Alikuwa na critical issue, sasa ndo nilikuwa namalizia kwanza, ndo nikuje nikumalizie pia.
Eh.
Lakini shukuru tu Mungu nimekuja. Sasa acha nikumalizie mbio mbio.
Eh.
Mtoto ametoshana aje?
Mtoto amekuwa mkubwa.
Amekuwa mkubwa, ako karibu kutoka.
Eh.
Hebu simama nione venye anakaa. Ehe. Amekuwa mkubwa. Hebu geuka nimuone na hivyo. Amekuwa mkubwa, ako sawa. Ni msupu hadi.
Eh.
Kaa chini.
Ai, ati ni msupu umejua aje?
Anafanana na mamake. Afanani na babake.
Ai, daktari hizi mambo zote unajua aje? Na ako kwa bado.
Si mimi najua akafanani na babake. Sina kajua.
Ai.
Akafana si babake ni yule ulikuja na yeye huku ukitestiwa hapa hivi.
Huyo ndo babake.
Sasa akafanani na yeye najua. Si hata wewe unajua hiyo. Si umekuja kujua mtoto atazaliwa lini?
Nataka kujua atazaliwa lini ndo mtu hata ajipange.
Si unaona hata uko sure unajipanga vizuri.
Eh.
Hadi umekuja kujua jenda pia, si ndio?
Mm.
Jenda ya mtoto. Sasa utalala hapa, upumzike, mimi nitafanya diagnosis, electrical diagnosis, tujue mtoto ni jenda gani na atazaliwa lini.
Eh. Oh.
We lala hapa sasa.
So hiyo yote inafanyiwa sahi.
Hiyo nakufanyia saa hii. Sasa utalala hapa, tucheki maposition za mtoto zenye ametuandalia, mapositions, tujue ni mtoto msichana ama ni mvulana, na tujue atazaliwa lini, si ndio?
Eh. Mm.
Tujue venye amejipackage, venye amejipanga.
Eh.
Hiyo tunatumia Solvay process.
Solve.
Solvay process. Ni kazuri sana. Sasa tunaangalia ni nani hapa, tunatumia titration kuangalia mtoto ni jenda gani, alafu kujua anazaliwa nini, tutatumia Solvay process.
Eh. Eh, titration.
Na kwani uko na TB?
Ai, si niko na TB tena.
Uko na TB?
Hai.
Si mimi ndo najua.
Nakaa kukuwa mgonjwa TB wewe. Hebu usinishtue.
Si uko na throwback.
Ah,
Uko na throwback, hauna throwback kwa simu yako TBT?
niko na mingi TBT, lakini sasa una
Si ndio hiyo nilikuwa nasemea, si unajua.
daktari wewe utanichanganya wewe.
Sasa mtoto atazaliwa, atakuja, si acha ni test nijue anakuja lini.
Eh, sawa.
Ananichanganya. Tuanze na jenda kwanza, si ndio?
Eh.
Jenda sasa, kujua jenda lazima ugeuke. Geuka hivi, geuka uangalie, ulale uangalie chini. Geuka tu.
Ati niangalie chini si mtoto atashindwa.
Ndo tujue jenda.
Hivyo.
Mulalie tu hata sikie uchungu.
Hata uchungu.
Unaweza pata ni mwanaume. Lalia, lalia tu. Tujue jenda ni gani. Unajua uko kwa daktari, hata ukimlalia tunatibu mara hiyo hiyo. Sasa tunaangalia jenda. Naona nikaa uko na twins.
Ati?
Uko na twins. Lala tu, lala nimalize kuona, labda wako watatu. Kuna mmoja hapa ataitwa Masi. Huu ni dem. Sai yako kwa position mzuri. Unajua tunaona maposition zenye wamejiseti pia, tuangalie maposition tujue wanakuja lini.
Eh.
Unajua unaweza pata wanataka hata kukuja saa hii. Wa pili ni ndume. Dem na boy, utazaa twins.
Wa?
Utazaa twins.
Twins tena.
Si unaona pale?
Kai.
Unazaa twins. Alafu nimeona wanakuja, wanaweza kuja mwisho wa hii mwezi.
Twins.
Ni twins wawili yani.
Kai. Mi sikuwa na expect wawili, lakini ni baraka.
Sasa tukipataga twins, mimi kama daktari tukipataga uko karibu kuzaa twins, nitakuquarantine hapa kwangu for 14 days ndo tujue niendelee kukufanyia medication.
Eh. Eh. Eh.
Unajua twins si mchezo.
Si mchezo.
Sasa utakaa hapa kwangu, mimi nitaendelea tu kukupema medication ndo watoto wazaliwe wakiwa healthy. Si ndio?
Eh.
Ama unaona aje?
Hiyo ni idea poa, lakini baba ya watoto
Baba ya watoto sasa unashtuka, baba ya watoto hata na si wake.
hata
Unashtuka na si wake. Wewe usijali wewe, tutampigia simu tumueleze, tumwambie watoto wako, tutamdanganya watoto ni wake ndo afurahie, si ndio? Tumwambie watoto wako watu wataquarantiniwa for 14 days. Si nimekwambia uko na TB bado.
Uko na throwback, utakuwa unapostia hapa hizo ma TBT, juu niko na wifi utakuwa una post hapa hivi, si ndio?
Sawa daktari.
Ama unaonaje hiyo idea?
Hiyo idea iko poa.
Sasa hadi utalipa pesa mingi, utagharamia gharama mingi. Si ni chakula tu, chakula tu ndo nitakuwa nakupea, malazi na kututalala hapa na wewe.
Oh, sini ni chakula.
Kila kitu mi nitakuwa nakugharamia. Ama unaonaje? Ni 50 bob tu.
Ah, 50 tu.
50 tu, $50.
Ah, hiyo ni poa basi kama ni
50 US dollars. Hizo ni 5,000 peke yake.
Why?
14 days 5,000 si mingi. Okay, $50. Acha niseme hivyo ndo zikae kidogo.
50, 50, unaona sasa hiyo ni kidogo. We ulikuwa umenishtua.
Ni sawa. Sasa acha niangalie mgonjwa hapa nje. We narudi, we lala usishtuke.
Sawa.
Lala tu, usiogope. Hebu niangalie, acha niangalie huyo mtoto kama atakuwa na kielele ama atakuwa na kielele, si ndio?
Yeah.
Unajua lazima tuangalie quality za mtoto kama atakuwa mwerevu, kama atakuwa mwerevu. Hizo tutakuja kuangalia baadaye, si ndio? Acha niangalie mgonjwa hapa nje, we nakuja.
Yeah.